Kubwa zaidi ni Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea mwishoni mwa wiki hii kwa jumla ya michezo nane, ambapo katika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam klabu ya soka ya Yanga itaumana na Azam FC. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Michezo mingine itakayofanyika ni pamoja na Mbeya City itakayoikaribisha Simba katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Ndanda FC watacheza dhidi ya Majimaji, Coastal Union wataumana na Mtibwa Mkwakwani, Mgambo JKT watacheza na Mwadui FC. Akizungumzia maandalizi ya mpambano kati ya Yanga na Azam, afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Baraka Kizuguto amesema mtanange huo utasindikizwa na mchezo wa utangulizi kati ya viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali watakaocheza dhidi ya mabalozi wa nchi mbalimbali waishio nchini Tanzania kwa lengo la kuhamasisha amani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25.
Katika mchezo wa Jumamosi kutakuwa na mchezo wa utangulizi. Mchezo huu utakuwa ni maalum kwa ajili ya kuombea amani katika kipindi hiki cha uchaguzi. Mchezo huo utaanza majira saa 8 dakika 25 na kumalizika saa 9 na robo alasiri. Mchezo huu utakutanisha viongozi wa dini nchini Tanzania watacheza dhidi ya mabalozi wanaofanya kazi nchini Tanzania.
Kuhusiana na Taifa Stars, Kizuguto amesema timu hiyo inangojea mpambano wake dhidi ya Algeria utakaopigwa Novemba 14 jijini Dar es Salaam na mchezo wa marudiano kufanyika Novemba 17 nchini Algeria kwa ajili ya kuwania kufuzu kwa michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2018. Allen Peter Kasiga, Channel 10, Dar es Salaam.